Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambaye pia ni kaimu waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mudrik Ramadhan Soraga, amefanya ziara katika kiwanda cha maji safi ya kunywa cha Drop baada ya kupata taarifa ya uwepo malalamiko ya baadhi ya wafanyakazi wakilalamikia maslahi madogo na kutopata stahiki zao ipasavyo licha ya kutimiza wajibu wao. Waziri amefanya mazungumzo na uongozi wa kiwanda hicho ili kufahamu undani wa malalamiko hayo.
Kama hufiki chini kwa waajiriwa, ukaenda ukawasikiliza, ukajua nini ambacho kinawasibu, siku zote utasema tu kwamba bwana, mimi sioni tatizo, na utabaki hivyo. Ni kweli, kwa sababu unaingia katika taasisi. Mimi nilishafanya mkutano na bodi ya ZIPA, sawa, nawaambia bodi ya ZIPA, hapa kuna matatizo, wafanyakazi wanalalamikia management. Bodi wanasema Mheshimiwa Waziri, ndio kwanza tunakusikia wewe. Nawaambia lini nyinyi mmeshuka chini kwenda kuwasikiliza hawa wafanyakazi? Ah, kweli Mheshimiwa Waziri, hatujawahi kushuka chini. Na matatizo ndio yanapoanzia hapo. Tusipokaa kuwasikiliza hawa watu, ukajua nini ambacho kinaendelea, hata kukaa, yani mnaweza mkakaa nyinyi mna management meeting, lakini hebu wewe nikuulize hapa sasa hivi, when was the last time mlifanya kikao cha wafanyakazi wote baina yako wewe na wafanyakazi?
Sisi tunapopata kwa mfano complain kama hii, nyuma kulikuwa kuna complain kwamba labda watu ambaye anafanya kazi pale anatakiwa labda asafishe miaka kama minne iliyopita nyuma, na ilikuwa ni kama proposal, ilikuwa kama ni mapendekezo strong. Tuka outsource cleaning service company ambayo hiyo ina wafanyakazi wake. Sisi tunatiliana saini na yule ambaye ana provide service, yeye ana wafanyakazi wake ambao hawako chini yetu. Yeye sasa anatoa huduma, lakini kuna security company, lakini kuna wengine ya ujenzi. Wote hao tunafanya nao kazi, lakini katika mazingira ya contract, si wetu moja kwa moja. Anaweza akasema mtu anafanya kazi Drop, lakini yeye ni cleaner. Sasa cleaner sisi hayupo kwetu. Akisema mfano sina mkataba, mimi nafanya kazi Drop, sina mkataba, tutakuwa tumebebeshwa sisi, lakini ukweli ni yule ambaye service cleaning service producer ndiye ambaye anakuwa na jibu.
Sasa tulipata malalamiko ya wafanyakazi wa uzalishaji, kitu kama hicho nadhani. Wanasema wao wanaingia usiku. Sasa tukarudi katika management tukaambia kwamba kuna wafanyakazi wanafanya kazi usiku na hawalipwi. Kwa hiyo sheria inaelekeza kwamba 5% ya mshahara wao walipwe. Kwa hiyo hao tuliwaambia hicho kitu. Alafu tukapata malalamiko mengine kuhusiana na masaa ya kazi. Wanasema wanatoka saa 9 na nusu, saa 9 kitu kama hicho, wanaingia saa 1. Sasa tukahesabu sisi kwa mujibu wa taratibu zetu sisi za kazi, tukaona kwa hapa hapana lalamiko, kwa sababu watu kwa mujibu wa masaa ni sawa sawa. Sasa hili hatukulichukua kama ni lalamiko, lakini la msingi ambalo tuliliona sisi ni hilo tatizo la hawa wafanyakazi ambao wanafanya kazi usiku lakini hawalipwi. Na kuna dereva nafikiri alizungumza kwamba yeye yuko peke yake na hulazimika wakati mwingine kuja usiku, wakati mwingine kuja mchana na yuko peke yake. In fact tukawashauri waajiri kwamba waongeze dereva.
Baada ya kufanya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye waziri akaelezea maazimio ya serikali na uongozi wa kiwanda hicho juu ya swala la stahiki mbalimbali za wafanyakazi hao wanaofanya kazi katika kiwanda hicho.
Wafanyakazi ambao wanaingia night shift, kuna allowance ambayo wanatakiwa walipwe ya night shift allowance ambayo ni 5%. Hiyo allowance hailipwi. Lakini vile vile kuna swala hapa la kuwepo na gari ya dharura kwa ajili ya kuwapeleka watu in case inapotokezea emergency. Wanadili na mashine, inaweza katokezea bahati mbaya hapa mtu ametia mkono sehemu ambayo hatakiwi atie, lakini hakuna gari ya dharura kwa ajili ya kuwapeleka hospitalini. Masuala ya mikopo, wafanyakazi wanalalamika kwamba mkopo anapata hapa kweli, lakini mkopo wenyewe haukidhi. Wanataka kuangalia provision labda waweze kupata mikopo ya benki. Kwa hiyo tumezungumza na management kwamba walitilie hilo katika ajenda yao, kwa sababu ni sehemu ya kujenga Ile motisha. Tunashukuru kwamba masuala ya ZSSF yanaratibiwa vizuri. NHIF wao wenyewe tayari wameshaianza hiyo program, jana tu ndio wameanza kuweka huo mfumo. Kwa hiyo na imani kwamba mwisho wa siku wafanyakazi wote 67 wataingia katika huo mfumo wa NHIF. Mambo mengine ni madogo madogo tu ambayo lakini ni kadhia ambazo kama huzijadili basi zinaweza zikawa zinaleta shida, na sio lazima kwamba iwe ni haki ya mfanyakazi. Kuna vitu ambavyo wewe kama mwajiri tu unatakiwa uviangalie. Mfanyakazi amefanya kazi labda miaka 10 au 12, lakini hakuna increment ya mshahara. Vitu kama hivyo vinaweza vikamvunjisha mtu moyo, au unatoa mikataba lakini watu hawajui mikataba inasema kitu gani. Sasa hayo mengi ni ya kwetu sisi kwa upande wa leba, kwanza kufanya uhakiki wa ile mikataba, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanaelewa kitu gani ambacho wanakisaini. Lakini kwa wale wafanyakazi ambao wapo hapo kwa muda mrefu, sasa hivi wanawapa contract za mwaka mmoja mmoja au miezi sita sita. Na lengo wao wanaweza kakataa, lakini ukweli ni unabaki pale pale kwamba wanachokwepa wao ni kulipa yale mafao. Kwa sababu mtu akiwa amefanya kazi kwa muda mrefu kuna mafao mwisho wa siku ambayo lazima unatakiwa umlipe. Ukimweka katika contract ya mwaka mmoja mmoja, ina maana unatengeneza mazingira kwamba akishamaliza ule mkataba wake ndo amemaliza kwa mwaka ule husika, alafu haya mafao mengine hayapo. Kwa hiyo tumwambia waangalie hayo, hasa kwa hawa wafanyakazi ambao wamedumu na kampuni kwa zaidi ya miaka 5, angalau kuwe kuna increment kwanza ya mishahara, lakini vile vile wasiwape contract za mwaka mmoja mmoja. Imepungua sana basi angalau miaka 2, lakini yale mafao yao vile vile yaweze kuhesabika. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio ambayo tumeyakuta, na ni imani yangu kwamba uongozi wamepokea maelekezo yetu vizuri, na tumewaahidi kwamba sisi kama wizara hatujaja hapa kama mapolisi, tumekuja kwa ajili ya kushauriana, kuelekezana, kutambua yale magepu yako wapi ili tuweze kuweka vitu sawa, watu wafanye kazi katika mazingira ya mazuri, lakini wajisikie amani na waone kwamba ni sehemu ya hii familia.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.